Neema yako Yesu, nimeona neema, nimeona ukuu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neema ya Yesu Kristo ni kwa ajili ya neema tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni ajili ya neema ya Yesu Kristo tu. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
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 Mambo. Inaweza kutukomboa.
Inaweza mambo yote.
Inaweza kutuponya.
Inaweza mambo yote.
Inaweza kutuinua.
Inaweza mambo yote.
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 Inaweza kutufungua.
Inaweza mambo yote.
Inaweza kutufungua.
Inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Karibuni sana tuweze kutumia damu ya Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, natamani nipate nafasi niweze kuombea damu ya Yesu Kristo, ajili Yesu Kristo ndiye ambaye ameandaa damu yake na mwili wake huu kwa ajili ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Iko hai, uhai ni wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Damu ya Yesu Kristo na mwili wake, kipande cha nyama ya mwili wake kiko hai. Kikombe hicho cha mwili wake kiko hai. Ukweli. Na uwezi ukasema huko na huko uhai. Iko hai tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni Living Water, madhabahu haya Living Water ya Newlife church- NairobiAltar ama madhabahu ya Nairobi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Madhabahu ya Nairobi, madhabahu haya Yesu alionipa iko na vyombo vya madhabahu. Hiyo ni Living Water ya madhabahu haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iko hai, iko na uhai wake Yesu Kristo. Hivyo wanasema ya kwamba jamani, kiko na nguvu, iko na nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile vile usema kwamba madhabahu haya iko na vyombo vyake. Hiyo ni Living Water. Na hapa unaona vitambaa ambavyo vinaitwa prayer cloth. Hizi prayer cloth ni za Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sina uwezo wala mamlaka yote ya kusema ya kwamba hizi ziitwe prayer cloths. Yesu aliniambia kwamba jamani, watu wa Mungu, ninunue small white pure cotton white towels niweke kwa madhabahu atengeneze, ninenee, na nikatengeneza na Yesu. Zikakaa karibia mwezi mzima kwa madhabahu, zikipitiwa na Mungu akiweka nguvu zake. Zilipoisha, mimi niliziita white cotton small towels. Amen. Yesu zilipoisha nguvu kujaa, niliona. Amen.
Amen.
Nikaona zimejaa nguvu, na akaniambia they are called prayer cloths. Amen.
Amen.
Ziko hai, ni vyombo vya Mungu madhabahuni pake. Madhabahu haya aliyonipa viko hai, vinaponya wengi. Ushuhuda ziko tu kwa YouTube. Mungu wa mbinguni atawabariki tu. Hizi vitu viko hai, ni vyombo vya Mungu madhabahuni pake, vinasaidia watu wake. Itakusaidia ambaye uko mbali. Mungu akaniambia jamani, hii prayer cloth na hizi living water ni vitu ambavyo vinasaidia watu saa ile mtu ako mbali, hajafika kwenye madhabahu. Amen.
Amen.
Hivi vitu vinasaidia mtu ambaye ako mbali na madhabahu. It has equal power with the altar. Amen.
Amen.
Ziko na nguvu vile vile madhabahu ilivyo na nguvu, hivyo vitakusaidia ukiwa pale mbali vile vile. Vitumie vizuri. Hizi vitu ukitumia vizuri vitakuonyesha maajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itakuonyesha maajabu tu.
Utaona vitu ambavyo hujafikiria kwa mawazo yako inaweza tendeka kupitia kwa hizi vyombo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utafanya vitu ambavyo hujafikiria unaweza zifanya kupitia kwa hivi vyombo vya madhabahu haya. Amen.
Amen.
Hakuna mahali utazipata. Ukifika kwenye madhabahu hapa Korompoi Kitengela, pale ambapo tuko hapa kanisani, hapa ndipo utapata vyombo vya madhabahu haya. Hakuna mahali pengine viko, ni hapa tu peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanasema uliye na matatizo, si wewe ndio ambao unajua inakukimbiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mapito yako si unayajua wewe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua ambacho unapitia, unajua mapito yako, unajua shida ambazo zinakukumba. Jamani, fika kwenye madhabahu, jipatie moja. Hata ukiwa na mtu mgonjwa nyumbani, enda utumie. Najua kazi yake. Ninajua nguvu ambazo nimenenea hapa. Najua ile vitu ambavyo imefanya, ninajua ambacho kinaweza fanyika kupitia kwa hii. Hii kitu kukituma, sikia, nilisema siku nyingine. Kutuma hii kitambaa hii mimi. Amen.
Amen.
Kutuma hii kitambaa na iende ikawekwe kwa mlango ya mtu au huko kwa ofisi zao, mimi sinaituma na inakuja. Naituma na inakuja na itanipatia ripoti yote. Hivi vitu zingine uchawi tu wa Yesu. Amen.
Amen.
Uchukue uende ufanyie mchawi wako vizuri. Pia yajua uko na madhabahu na umejua madhabahu mazuri. Amen. Na uendi kwa waganga, unaenda kanisani kwa Mungu.
Amen.
Lakini huko pia kuna uchawi. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kwa sababu hizi unaweza ukafanya mchawi wako vile unavyotaka. Hizi, hii kitu na hii kitu, shuhuda zake ziko hapo tu, utazisikia. Na mimi huwa nasema ya jamani, mimi sijui kuedit vile.